Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo anathamini wananchi anaowaongoza. Wajibu na kazi tulizokasimiwa Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuhakikisha kwamba tunatunza maeneo yote ambayo tumeyahifadhi yakiwemo mashamba. Shamba hili la Sao Hill ni shamba la serikali ambalo lina GN, tangazo la serikali la mwaka 1954, na lina ukubwa wa hekta 135,000. Shamba hili limekuwa ni faida kubwa sana kwa wananchi. Tumekuwa tukigawa mbegu, miche bure, na ndio maana utaona wananchi mmekuwa mkianzisha mashamba binafsi kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Lakini sambamba na hilo, shamba hili limekuwa likitoa ajira nyingi sana, zaidi ya ajira 4,000 zinatoka katika shamba hili, na ninyi ni mashahidi. Wananchi mmekuwa mkifaidika na shughuli mbalimbali za upandaji miti, kupalilia miti na kadhalika. Yote haya yanafanyika kwa mapenzi mema kuhakikisha kwamba wananchi wanaona umuhimu wa mashamba haya. Wananchi wote, vijiji vyote vinavyozunguka mashamba, mapoli, tunahakikisha kwamba wanafaidika na rasilimali zilizomo humo ndani. Moja ya faida ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za jamii. Kwa mfano, mna ujenzi wa mashule, vituo vya afya, zahanati, madarasa, tumekuwa tukitoa mara kwa mara. Lazima mfaidike na maeneo yote ambayo serikali imewekeza. Pamoja na yote mazuri haya ambayo tunayafanya, lakini tuna changamoto ya mioto. Tunachoma mashamba yetu binafsi, lakini na mashamba ya serikali. Ninyi ni mashahidi. Sao Hill imekuwa ikiunguza miche yake mara kwa mara. Miti imefikia umri wa miaka 10, mingine mpaka iko kwenye hatua ya kuvunwa. Mtu tu anajitoa ufahamu, anaenda kuchoma. Hivi unapochoma unapata faida gani? Si tunafaidika mle ndani? Kwa nini tuchome? Niwaombe sana, kila mtu awe mlinzi kwa mwenzie. Kama unaandaa shamba, hakikisha unaangalia upepo unaelekea wapi, ndipo uchome shamba. Hakikisha mnawasiliana na viongozi wa shamba ili waweze kuwa karibu na kudhibiti moto ambao unaweza ukajitokeza ukaingia shambani. Na hili ni kwetu sote, liwe shamba la mtu binafsi, liwe la kijiji, lakini liwe la serikali. Hasara inayopatikana kwa muda wa miaka 18 umepanda mche alafu unaambulia sifuri, sioni kama ni afya. Mazao haya tunayoyapanda ya miti yalete faida za kiuchumi. Tumeshuhudia kuna mbao hizi mnavuna, mnatengeneza, zinatuletea mnyororo wa thamani. Mti una faida kubwa ikiwemo utunzaji wa mazingira. Tutunze ili mazingira yaweze kututunza.